Mtazamaji wa Jamvi TV, karibu kwenye Jamvi Updates ambayo tunahakika kabisa tunakupa vitu ambavyo vinakuwa vinatokea ama kuendelea hapa nchini Tanzania. Sasa moja kati ya vitu ambavyo leo natakiwa nikupe ambayo ni tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Na kuna taarifa tumepata kutoka katika Wizara ya Afya ambayo inaonesha mwenendo wa ugonjwa wa corona. Leo tarehe 13 mwezi wa 4, Jumatatu ya Pasaka, mwenendo wa ugonjwa wa corona yaani virusi vya COVID-19 nchini vimeongezeka. Na hapa nitanukuu barua ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ilivyotumwa kwa taarifa ya vyombo vya habari ama taarifa ya umma. Taarifa kwa umma, mwenendo wa ugonjwa wa corona au COVID-19 nchini Jumatatu Aprili 13 ya mwaka 2020. Wizara inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa 14 wa corona au COVID-19 nchini. Hadi kufikia leo kuna wagonjwa wapatao 46 kutoka idadi ya mara ya kwanza ya wagonjwa 32 tuliokuwa tumewatolea taarifa ya awali tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Wagonjwa wapya 14 wote ni Watanzania. Kati ya hawa wagonjwa walioko Dar es Salaam ni wagonjwa 13 na mmoja yuko Arusha. Wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa unaendelea. Kwa mara nyingine, serikali inarudia tena kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa ya elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali za hususa kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Mwisho wa kunukuu. Imetolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na imesainiwa na waziri mwenye dhamana Mama Ummy Mwalimu. Endelea kufuatilia, kulike, kucomment na kusubscribe channel TV yetu Jamvi Online TV. Tupo kwa ajili ya kukupa updates zingine. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.